Imefananisha ndoa na nyumba. Nimesema mwanamke mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ndugu zetu wakatembea katika ile misingi wakaweze kuishika, kwa sababu sisi ni wanadamu usoni. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa na mume wako mtazame usoni. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Uwe tayari kufa kwa ajili yake. Maana yani kumpenda, kuwa tayari hata kufa kwa ajili yake. Kwa mstari kwamba anatakiwa kumpenda mke wake, yani kumfia. Yani pale hata kama amekosea, simama upande wake mia chini ya mia, usimdhalilishe. Unakuwa umemfunika, umemwacha asizalilike. Amina. Mstari wa 28 anasema vivyo hivyo waume nao imewapasa kuwapenda wake zao kama miili yao yenyewe. Kama jinsi unavyojipenda mwenyewe, unavyojipenda wewe mwenyewe, mwili wako unaulisha, unautunza, unauvika, vivyo hivyo ukampende mke wako. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwanaume ataondoka, atakwenda kuambatana na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hakuna chochote kinachofanya nini? Kitakachowatenganisha. Yaani ndugu hawawezi kuwatenganisha. Mali hata utajirike. Kuna watu ambao wanaweza wakaanza maisha chini, alafu wakafika mahali fulani wakaanza kutengana. Mali zinawatenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kutenganisha ndoa. Biblia inasema ukaambatane naye katika kila jambo, kupanga mambo yenu, hapo utamwona Mungu akijitukuza kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mkuu wa mkoa Nangwila, niwahi kusikia taarifa fulani akasema wanaume wana vipande wanavyopenda. Upendo wa Mungu hauna vipande. Upendo wa Mungu hauna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna sababu. Yaani mtu akwambia umempendea nini Violet, mwambie sina sababu. Ni upendo tu wa Mungu ndani yangu umeambatana naye. Kwa hiyo nimekuwa ninampenda, najisikia kumpenda bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unavumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Anaweza kukukosea leo, kesho, kesho kutwa, lakini usihesabu mabaya. Biblia inasema upendo hauhesabu makosa. Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Upendo unavumilia yote, unaamini yote. Upendo una viungo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo hauna sababu. Hicho ni nguzo ya kwanza. Anasema jawabu la upole ugeuza nini? Hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu muda wetu. Sitaki niwachukulie muda. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema maana hakuna mtu yote anaochukia mwili wake popote, bali huulisha. Huyu dada awe anakula. Naona anaondoka na afya nzuri. Asipungue. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu lako kuhakikisha chakula nyumbani kimo. Wanaume wa siku hizi wanakwepa majukumu kweli kweli. Ndio maana mtu akaanza kutaka mke, anataka mke kidogo awe na certificate hivi, ili akipata mshahara wake na wangu tunachanganya. Ni jukumu lako kumlisha. Biblia sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekasirika wanaume, hamtoi hela nyumbani hivi? Bwana Yesu asifiwe. Amesema huulisha. Uhakikishe huyo mtu anakula. Uhakikishe baba unatoa hela ya mboga nyumbani. Hapo unajikuta tu na goti linapigwa. Hata kama mtu alikuwa anapanga kupiga goti, hela. Pesa ni jambo la mambo yote. Toa hela nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kisipungue nyumbani. Chakula kikipungua nyumbani ni wewe Clement ndio umesababisha. Maana Biblia imesema hivi, huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Basi unyoshe tu mkono wako hapo utamke maneno ya baraka. Amen. Haleluya. Unajua baraka ni matamko. Ni matamko yanayotamkwa kwa imani ndio baraka. Ibrahim alipokuwa anambariki Isaka, hakumwambia sasa mwanangu nataka nikubariki, kwa hiyo nenda kachukue ng'ombe uondoke nazo, ngamia. Hapana, alitamka maneno na yale maneno yakaishi katika maisha ya Isaka. Wamefanya agano la ndoa, tunaamini katika ulimwengu wa roho limetukia tukio kubwa ambalo ni la baraka. Baba, ninawaleta mikononi mwako Mungu unayewajua wakiwa katika viuno vya baba zao, hawajakuja katika dunia hii. Bwana, uliwajua na ukawatambua. Ninawainua mbele za uso wako muda huu na wakati huu, nikiachilia neema yako Bwana ikawe juu yao. Baba, simama upande wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kuamini, amen.
Oh, furahi umepata mume. Yaani Clement anavyokuhandle imekwisha. Imekuwa. Mama ameweka kwa miaka ambayo Mungu atawajalia kukaa hapa duniani, basi ikae miaka ya furaha mkiwa pamoja. Semeni amen. Amen.